Yo, wananiita official Y, niko sambamba na Suzi Bale. Tuko maeneo ya Sabasaba kama unavyotuona, tumetaradadi Tanzania ya Mama Samia, na hapa tuko moja kwa moja barabara ya Viwandani, tunaelekea Tafca, jengo la sanaa za mikono. Suzi, unajisikiaje kuwa mmoja ya watu ambao wamekuja kuhudhuria maonyesho haya ya Sabasaba?
Najisikia raha sana kwa sababu sanaa ndo kila kitu, unakula kwa kutumia mikono. Kutokana jamani, pia tunasema wapenzi wetu sometimes na wao pia wanachoka. Kwa hiyo ukiwa kama msichana, mwanadada, mwanamama, anatakiwa na wewe pia ujifunze, uwe na mishemishe za kutumia mikono. Kuna usukaji, kuna uchoraji, kuna upambaji, kuna mambo mengi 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 ya kuchora. Kama mimi Suzi Bale mpaka dakika hii nishaanza kujifunza kuchora na pia nishaanza kujifunza kuchonga kinyago. Kwa hiyo nataka kwanza kinyago cha kwanza nijitoe mimi mwenyewe nione, je, kweli?
Yeah, kama ulivyomsikia Suzi Bale, malkia wa Uswazi, tuko sambamba pamoja hapa. Suzi, unanishika leo mkono, miguu yako miguu yangu, twende tukaone Tafca mnajihusisha na nini, si ndio?
Ndiyo, karibu sana.
Ungana na Luay TV, niko katikati ya watu na katiza mitaa naelekea kwenye jengo la Tafca. Ni sehemu ambayo yani hata mimi mwenyewe mtangazaji nimefurahi sana. Nakutana na dada hapa. Mambo vipi?
Safi.
Naona uko kwenye banda la Tafca, sio shida zako, si ndio?
Sio shida zangu.
Okay, unaweza kuniambia Tafca ni nini na inajihusisha na nini?
Hapa inajihusisha na mambo ya sanaa, yani kama vinyago, ukitaka nini, ukitaka mtu kama mimi amechongwa, ukiingia humo ndani utamkuta sana.
Bwana noma. Okay. Na unaweza kunipitisha kidogo nikajaribu au uko hamna neno. Twende, tuko na Suzi Bale ananipitisha kwenda kuangalia Tafca inajihusisha na nini. Tuko pamoja.
Kama unavyoona.
Yeah, kama unavyoona.
Kama unavyoona, kwanza njoo muone mtoto anavyochorwa.
Yeah, tuko pamoja. Sabasaba kumenoga, Tafca kumenoga. Twende kazi. Yeah, bado tuko mbio mbio.
Kama unavyoona.
Kama unavyoona kuna
Kama unavyoona kuchora kama hivi.
Cameraman zunguka hivi kidogo. Okay. Mambo vipi dada? Huku unaendelea?
Poa.
Naona sio shida zako, kazi za mikono.
Karibuni, tuko Tafca.
Unaweza kutuambia kidogo kuhusiana na kazi yako?
Kazi yangu ni kuchora watoto, naitwa Malaika Face Paint. Karibuni sana, tuko Sabasaba banda la Tafca.
Okay, kama ulivyosikia, yeah, watu wa kuchora chora, zote hizo ni kazi za mikono. Alafu mwanamke unasema hakuna kazi mjini.
Jinsi nilivyojifunza. Hebu kaa hapo mtoto, kaa hapo.
Jamani, Suzi Bale naye anachora. Okay. Tuko pamoja, tunaendelea. Mambo safi. Bwana, tuko Tafca, niko na Suzi Bale sambamba, tuko kwenye banda la Tafca. Naweza kumhoji nani hapa? Okay. Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, naitwa Luay, unaangalia Luay TV. Tunataka kujua, samahani kidogo, unaweza kupita hivi. Sawa. Basi hakuna neno bwana, mpenzi mtazamaji, tuko Tafca na tukisema katika sanaa za mikono ni kama unavyoona ni vitu tofauti tofauti mbalimbali vya asili kabisa kutoka Tanzania. Unaweza ukaelezea kidogo kuhusiana na biashara yako?
Asante. Mimi naitwa Martha Shayo, majina ya biashara naitwa Martha Collection. Ni fundi mbunifu wa mavazi. Na hapa tumekuja na mavazi yetu, baadhi ya mavazi ndio tumekuja nayo hapa, kama hivi vitambaa, kuna vitenge, kuna vitambaa pia, kuna nguo za jinsi, kuna nguo za vitambaa pia, kuna hizi loose dress, free size. Na huyu ni mteja wetu pia. Naye nimtambulishe kidogo. Kwa hiyo tuko hapa jamani, karibuni kwenye banda letu la Tafca, karibuni sana. Tuna vitu vizuri, vitu vingi, vitu vya asili, tuna vitu vingi. Tunawakaribisha wateja wetu. Na baada ya hapa, mimi napatikana Mikocheni, opposite na hospital pale ndio na ofisi yangu. Namba yangu ya simu 0715851780. Ninawakaribisha wamama, mabinti, vijana wanaopenda pia hata kujifunza kushona, wakaribie, je, tuwawezeshe, tuwarithishe vitu ambavyo ni vizuri kabisa. Asanteni.
Okay, Tafca bado tunaendelea. Dada, mambo vipi?
Poa, habari za leo?
Safi, huko Tafca unajihusisha na nini ndani ya Tafca?
Hapa Tafca bwana, mimi ninajihusisha na utengenezaji wa bidhaa za ngozi, viatu vya ngozi. Tunatengeneza viatu vya ngozi vizuri sana na tunapatikana maeneo ya Tabata Chang'ombe hapa hapa Dar es Salaam. Tunatengeneza viatu vizuri sana kwa ajili ya wababa, kwa ajili ya maofisini, lakini pia tunatengeneza viatu vya wanafunzi vizuri sana. Na viatu hivi vya wanafunzi imekuwa ni tunatatua kesi za wazazi wengi ambao wanauziwa viatu vya China ambavyo vinaharibika haraka, lakini kwa sasa hivi tunawatengenezea viatu vizuri ambavyo mtoto anaweza kutembea navyo ndani ya mwaka mzima au hata ndani ya miaka miwili. Kiatu cha mtoto kinambana ndipo anakiacha, lakini akikiacha anakiacha kikiwa kizima kabisa. Mzazi anajivunia ile pesa yake aliyoitoa, na mzazi hawezi kujuta akinunua viatu vyetu vinavyotoka kwenye kampuni ya KTR Leather Product. Karibuni sana, karibuni sana.
Yeah, jamani kama ulivyosikia wanapatikana banda la Tafca Sabasaba. Tuko pamoja, tunaingia upande mwingine. Zote hizi ni sanaa za okay. Tunaingia ndani. Tunaingia ndani. Mambo vipi dada? Mimi naitwa Luai, unaangalia Luai TV. Ya, niko kwenye jengo la Tafca. Wewe unajihusisha nini kwenye banda la Tafca?
Tunauza ubuyu, karanga.
Nyanyuka tu.
Mi nauza ubuyu, karanga na korosho.
Okay. Tukisema sanaa za mikono, kwa upande wako wewe unaweza kufafanua kidogo na uwepo wako hapa Tafca?
Sanaa ni kitu chochote ambacho mtu anaweza kukibadilisha kutoka kitu kingine kwenda kitu kingine. Mfano hata ukikata kachumbari ukaipangilia vizuri ni sanaa. Hata mapishi ni sanaa. Ndio maana kama hivi karanga tumezibadilisha kwa karanga za kawaida, zimebadilika tukazipaki humu pia tukaweka, ni moja ya sanaa.
Moja ya sanaa.
Ndio hivyo tunaelewa maana.
Okay, karibu, bado tunaendelea, tuko banda la Tafca. Mambo vipi dada?
Safi.
Naitwa Luai, unaangalia Luai TV. Wewe ni nani?
Mimi naitwa Grace Hendrich, kwa jina la biashara ni New Life Bakery.
Okay, bakery unajihusisha na nini na kwa nini wewe upo hapa Tafca?
Okay, mimi bakery najishughulisha sana sana na keki, keki za shughuli mbalimbali, iwe ni send off, iwe ni birthday, iwe ni kitchen party, shughuli yoyote tunatengeneza keki. Nipo hapa Tafca kwa sababu mimi sanaa yangu ni ya ufundi kwa kutumia mikono. Keki.
Okay. Basi asante, tunaendelea kuangalia Luai TV. Niko na nafasi, mambo vipi?
Poa.
Nafasi kwenye banda la Tafca unajishughulisha na nini hapa?
Sisi kama nafasi tunajihusisha na masuala ya kusupport wasanii na sisi pia tuna support wasanii kwa namna mbalimbali. Tuna wasupport kwa mtindo wa kuwapa aidha sehemu kama majukwaa ya kuweza kuonyesha kazi zao kama vile wachoraji, waimbaji na waigizaji. Na lakini pia kingine tuna hii issue ya Feel Free Grant, tunatoa ruzuku kwa makundi ya kisanii au na wasanii wenyewe, na issue kuu ya kuweza kuwapa ruzuku ni kwa ajili ya kuweza kuendeleza issue zao za kisanaa, na afu pia kuhusiana na hizo ruzuku tunazotoa ni yani pia ni ingekuwa ni vyema kama hizo ruzuku zingejihusisha na kama jamii ili kuweza kuendeleza kiundani, yani kizaidi jamii yenyewe.
Basi asante sana, umeweza kupata kwa uchache kupitia nafasi na pia msanii katika sanaa hii ni nafasi yako kuweza kutengeneza hata mapato kupitia sanaa yako. Nafasi ipo kwa ajili yako. Tunaendelea kutembea, bado tuko banda la Nafka. Mambo safi, naitwa Luai, unaangalia Luai TV.
Salama, karibu.
Katika banda la Nafka unajihusisha na nini?
Asante, mimi naitwa Itika na nawakilisha Tanzania Event Planners. Tunajihusisha na uandaaji wa matukio mbalimbali, matukio yote kama harusi ama function za kiofisi ama za kijamii.
Okay, tukiongelea swala zima la Sabasaba na swala zima la Nafka kama Nafka, so kwa upeo wako na kwa furaha yako na kuona una smile, una furaha. Je, Nafka ina nafasi gani kwenye maisha yako na kwenye maisha ya biashara yako?
Okay, tuseme inatutambulisha kwenye soko na sisi kwa sababu tumejiandaa kutambulishika, kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya kufanya kazi na tunaona tunapata opportunities, tunatembelewa na watu muhimu, lakini pia tumepata nafasi ya kugawa vipeperushi vyetu kwa watu mbalimbali walioingia katika banda. Kwa hiyo kwetu sisi ni opportunity.
Basi asante sana mpenzi mtazamaji, tunaendelea, tuko banda la Tafca na kama unavyoona, mambo vipi dada?
Salama.
Shwari. Uko katika banda la Tafca, alafu kuna kitu ambacho nimekipenda hapa jamani. Mpenzi mtazamaji, kwa mbele yangu naona bima ya penzi. Bima ya penzi ni kitu ambacho kidogo nashindwa kuelewa. Bahati nzuri nimekutana na mhusika mwenyewe, unaweza kuniambia mambo vipi?
Mambo salama.
Naitwa Luay, unaangalia Luay TV. Unaweza kuniambia kuhusiana na bima ya penzi and then tukaendelea na vitu vingine.
Aha, hii Bima ya Mapenzi ni kitabu ambacho kimeandikwa na huyu mwandishi ambacho kinahusika na kujiweka tayari katika unavyoingia kwenye mapenzi. Maana unapoingia kwenye mapenzi kuna mengi yanaweza kutokea. Inaweza katokea mambo ya kusalitiana na nini. Kwa hiyo so ukisoma kitabu hiki unaweza ukapata hata kama imetokea umesalitiwa, namna gani utakapokuwa umefanyaje, umejihendo na hilo penzi. Maana tunaona huko mitandaoni, mitaani, tunaona watu wengine wanaibuka kwa sababu tu alikuwa amejitoa mwenyewe kabisa, lakini baadaye mambo yameenda sio. Kwa hiyo huyu mwandishi ameona aandike hiyo ni kwa faida yetu sisi pia na kwa faida ya watoto wetu.
Okay, asante sana. Unaangalia Luay TV na hii ndio bima ya penzi kama ulivyoona. Bima ya penzi inamaanisha kwamba sio bima ukafikiria ni kama bima, ni moja ya nafasi ya kuweza kusoma hiki kitabu na kuelewa nini maana ya bima ya mapenzi. Bado tuko kwenye banda la Tafca. Tunaendelea na mahojiano yetu hapa na pale. Yo, mambo vipi ndugu yangu? Sawa. Bwana, naitwa Luay, unaangalia Luay TV na nimepita hapa dukani kwako kidogo, naangalia ndugu yangu yuko wapi, tunaweza tukaongea mawili matatu hapa. Bwana karibu. Still bado tuko Tafca na hapa nipo kwenye duka la vitabu. Anaweza akanifafanulia kwa ukubwa na kwa urefu zaidi kuhusiana na vitabu na kila kitu.
Karibu, karibu.
Ya, kwa majina naitwa Luay, unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Bonda, wengi wananijua kwa jina la Kaka Bonda. Ya, tuko hapa kwenye banda la Tafca. Mimi nikiwa kama msanii wa uchoraji katuni, na vitabu vyetu tunaviona kama hichi hapa Kadogo Mtalii. Ni vitabu ambavyo ni mfululizo wa vitabu vya watoto ambavyo vinasimulia hadithi za wanyama pamoja na historia ya Tanzania. Kuna vitabu vya gumzo, hivi ni vitabu vya burudani tu, stori za mtaani, lakini kwa njia ya katuni. Vile vile hii gumzo kuna application kwenye simu, kama ukienda Play Store unaandika Tibasima Comic unapata mfululizo wa vitabu hivi vyote kwenye mtandao kwa bei rahisi. Hapa vitabu vinauzwa shilingi 5,000 kimoja, na hichi cha Kadogo Mtalii shilingi 5,000. Hichi kitabu kitatumika kwenye mashindano ambayo yanakuja hivi karibia ya watoto kusoma kitabu mtaani, ambao kila wiki kutakuwa na bajaji inatembea mtaani na watoto watakuwa wanashindana kusoma kitabu. Kwa hiyo watoto wakae tayari kwa ajili ya hii inaitwa Street Reading Battle ambayo itakuja very soon mtaani. Asante sana.
Bwana, kabla hujaondoka nataka kujua kupitia Tafca upande wako wewe wa vitabu na upande wako wa sanaa ya mikono kwenye upande wa kutengeneza vikatuni. Je, Tafca ina nafasi gani kwenye maisha yako na maisha ya sanaa unayoifanya?
Kuna faida nyingi kwenye Tafca. Kwanza, msanii ukijiunga na Tafca tayari unakuwa umejirasimisha. Unaona? Kama unafanya kazi za kujificha ficha au kwa nini nini, ukiingia Tafca tayari utakuwa umejirasimisha. Ukiwa mwanachama kuna faida nyingi. Kwanza kazi zako kutambulika. Unaelewa? Kutambulika yani kwa hapa ndani na nje ya Tanzania. Vile vile unaingia kwenye fursa ambazo kuna fursa nyingi zinakuja hapa. Kuna kozi zinakuja za wachoraji, wachongaji, kuna safari za kwenda kufanya maonyesho ya kazi zako nchi za nje.
Zote zinapitia TAFCA. Kwa hiyo TAFCA ni sehemu sahihi kwa msanii, especially kwa wasanii wa Tanzania ambao wako labda mikoani uko mbali hajulikani. Ukienda kwa ofisi za utamaduni za wilaya yako au mkoa wako, ulizia TAFCA. TAFCA ndo mwamvuli wa wasanii wa sanaa za ufundi Tanzania nzima. Kwa hiyo ukiingia TAFCA tayari uko kwenye mikono salama, na siku yoyote ile unaweza ukakuta umefaidika kwa sababu ya kuwa na TAFCA. Ukiingia TAFCA tayari umesharasimisha, yani utakuwa rasmi, kazi zako zimekuwa kwenye nani.
Bwana, asante sana. Kama ulivyosikia, TAFCA ni tunaweza tukasema ni umoja pia wa wasanii wa kutumia sanaa za ufundi, namaanisha kutumia mikono yako. Mtanzania usianze kulialia hakuna kazi, kazi ndo kama hizo zipo, ni wewe tu na jitihada zako. Jiunge TAFCA na TAFCA ipo kwa ajili yako. Tunaendelea. Mambo vipi dada? Acha kulala bwana. Mambo vipi?
Poa mzima.
Safi, naitwa Luay, unaangalia Luay TV. Jamani, niko TAFCA bado, niko kwenye jengo la TAFCA. TAFCA ni nini dada?
TAFCA kwa kirefu chake ni Tanzania Federation of Craft and Arts.
Okay.
Yeah.
Na acha kameramani, acha nikae kidogo nipate kujua kwa kina kuhusiana na TAFCA. Na naamini kabisa niko sehemu salama kabisa hapa. Wewe ndio unaweza ukaniambia vizuri kuhusiana na TAFCA. Na ndugu mtazamaji, sitaki kuongea sana, nataka anifafanulie, aniambie hata kwa uchache kuhusiana na TAFCA, kwa sababu hapa kama unavyoona ni banda kubwa limesheheni vitu vingi sana vya asilia ya Tanzania. Mambo vipi? Naomba endelea.
Asante. TAFCA ni chombo au ni shirikisho la sanaa za ufundi Tanzania lililoanzishwa mwaka 2010 kwa matawi mbalimbali ya sanaa ili katika kuwawezesha na kuwaempower na kuwasapoti wasanii wote kwa kuwapatia opportunity au fursa katika kuendeleza na kukuza maendeleo yao ya sanaa. TAFCA ni chombo ambacho kinawatafutia wasanii wao masoko, ambacho kina malengo ya kuwatafutia masoko ndani na nje ya nchi. TAFCA pia ni chombo salama ambacho msanii yoyote wa sanaa za ufundi ambaye anaweza akajisajili, akaingia, akawa anapata mambo mazuri ndani na nje ya nchi. Karibuni sana TAFCA jamani, tuna mambo mengi ya kujifunza. Kwa hapa tunapatikana mtaa wa Viwanda opposite na jengo la Wachina. Pia tupo ndani ya banda la TAFCA chumba namba 9. Baada ya hapa Sabasaba tunapatikana Morogoro Road, njia panda Magomeni Kagera, opposite na Oilcom, floor namba ghorofa namba 2. Karibuni sana.
Okay, kama ulivyosikia, na tunaenda kumalizia baadhi ya mabanda mawili matatu ndani ya TAFCA. Okay, naweza kuongea kitu na ndugu yangu hapa? Hawawezi kuongea jamani. Tunaendelea, bado tuko TAFCA. Mambo vipi? Watu wanaogopa kutangaza biashara zao jamani. Mambo bwana, you can speak English? Yeah? Yeah, just come, let's just discuss something. Yeah, TAFCA is not about only Tanzania. So right now, where are you coming from and what is your name?
I'm coming from Uganda.
Okay. Can you tell me a little bit about TAFCA?
TAFCA, it's my first time to join. I don't know much about it.
Cameraman, zingatia. Yeah.
It's my first time to join. Nobody has briefed me about it, so I can't try right now.
Okay, no problem. And I'm so happy to meet Ugandan inside building of TAFCA. So what you are selling and what you're dealing with in here?
I'm dealing in Ugandan crafts, different types of crafts, sandals, bags, hats, wallets, and so many other crafts.
Okay. Okay. Thank you guys. Thank you. And thank you guys. So wapi? So huyu ni dada mjasiriamali na mtu ambaye anatumia mikono yake kujitafutia riziki. Yuko anapatikana TAFCA na biashara yake kama unavyoiona. So tunaelekea wapi? Pale. Okay. So tuingie hapa kidogo. Mambo mzima?
Safi.
Mimi naitwa Luay, unaangalia Luay TV. Niko TAFCA. Unatokea wapi kwanza?
Natokea Kongo.
Unatokea Kongo. Unaongea Kiswahili kizuri jamani. Anatokea Kongo lakini ananyoosha Kiswahili.
I say, mimi naogopa. Niambie una deal na nini na Tafca ina faida gani kwenye sanaa yako na kwenye biashara yako kwa ujumla?
Okay, mimi nileta vitenge vya Kongo aina ya bazein original, aina ya vitenge pia. Halafu kwenye sanaa nafurahi sana sababu wametuandalia nafasi nzuri sana ambapo tunaweka vitenge na hata pia wateja wanaingia siku kwa siku. Ndio.
Asante sana, na bado tunaendelea kidogo kupata maneno mawili matatu ndani ya banda la Tafca. Hii ni sanaa ya ufundi wa mikono, yani unatafuta riziki kupitia mikono yako. Nimerudi tena. Tuliongelea bima ya penzi, lakini nataka kujua nje ya bima ya penzi katika banda lako unajihusisha na nini?
Mimi naitwa Janet Alfred, ni mtumishi wa kituo cha Mtoni Maalum, kituo ambacho kinashughulika na watoto wenye ulemavu wa akili. Kituo hiki kinamilikiwa na kanisa la KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Watoto wale wenye ulemavu wa akili tunawafundisha kiroho na kielimu pia. Tunawajengea uwezo katika kujitambua katika maisha yao kwa baadaye, maana kuna wakati mwingine jamii inaona kama vile hawawezi, na vile tunapowafundisha nafikia kipindi tunawafundisha na kazi za mikono. Kazi za mikono ni kama hizi, wanatengeneza mabegi, wanatengeneza batiki, wanatengeneza pia na hizi shanga, wanatengeneza na haya makapeti. Kwa hiyo wao wanakuwa wanatengeneza wakisaidiwa na walimu.
Okay. Kama ulivyoona, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji wa LUAY TV, hakuna sababu ya kusema ukae nyumbani kusema kwamba hakuna kazi. Kazi zipo. Kama unavyoona mkono wako mwenyewe unaweza kukutegezea riziki. Tukutane siku nyingine, unaangalia LUAY TV. Chao.